Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Imekataa Urusi ikasema, sikiliza wewe Mwisraeli, tunakuonya, sikiliza wewe Mwisraeli, tena tusikilize vizuri, usidhubutu hata kidogo, usidhubutu kugusa vituo vya nyuklia. Ni vituo vya nyuklia vya Irani, usiviguse hata kidogo. Ni onyo la Urusi ikiwaonya Waisraeli, inasema kaeni mbali sana na vituo vya nyuklia vya Iran. Urusi imeuonya vikali, umewaambia utawala haramu wa Israeli na kuutaka usijaribu hata kufikiria kushambulia kituo hata kimoja cha nyuklia cha Iran. Ni shirika la habari la Urusi. Shirika hilo limemnukuu naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Naibu huyo anaitwa Sergei Ryabkov. Sergei Ryabkov amesema wazi wazi kwamba Moscow inaionya Israeli isijaribu kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Sergei Ryabkov anasema, tumeonya mara kwa mara na tunaendelea kuonya na tutazidi kuionya. Tunaionya Israeli, tunaionya dhidi ya hata kutafakari, kufikiria tu uwezekano wa kupiga vituo vya nyuklia vya Irani na miundombinu ya nyuklia. Ni onyo tunawapa Waisraeli. Si maneno yangu, ni maneno ya Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Irani, kwa jinsi alivyonukuliwa na shirika la habari la Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesisitiza kuwa kushambuliwa vituo vya nyuklia vya Irani kutazusha janga kubwa, mbali na ukweli kwamba hatua hiyo itakuwa imekiuka sheria na kanuni zote zilizopo katika eneo, kanuni za kudhamini usalama wa nyuklia. Baada ya Irani kufanya operation ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli, ili kisasi kilichopewa jina la Ahadi ya Kweli namba 2, ilikuwa ni Oktoba mosi. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukibwabwaja, umekuwa ukitoa vitisho mara kwa mara ukidai kwamba utashambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani, yani IRGC, limesisitiza mara kwa mara kuwa operesheni Ahadi namba 2 ilikuwa ni onyo tu. Haikuwa operation. Operation yenyewe iko njiani inaandaliwa. Operation yenyewe itafanyika iwapo Israeli itajaribu kuishambulia Iran. Wanasema kwamba kama Israeli itakosea na kudhubutu kufanya uvamizi dhidi ya Iran, basi Israeli itapokea jibu kali sana. Yes, anakataa Ryabkov. Anasema msidhubutu hata kidogo kuishambulia Iran.